Sio kwa umuhimu, niwaombe watumishi wenzangu wa halmashauri ya mji wa Kondoa. Mheshimiwa Rais ametuamini katika nyadhifa mbalimbali. Uwe mkurugenzi, uwe mkuu wa idara, uwe mtumishi wa HQ, uwe nesi, uwe mganga, uwe mwalimu, uwe mtendaji wa kata, uwe mtendaji wa mtaa, uwe afisa elimu kata. Watu sisi wote tunafanya kazi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Jambo lote baya utakalolifanya kwenye eneo lako, una portray image ya Mheshimiwa Rais. Jambo zuri utakalolifanya, una portray image ya Mheshimiwa Rais. Naomba tuendelee kujitolea, tuendelee kufanya kazi kwa unyenyekevu mkubwa, tuendelee kufanya kazi kwa kumtanguliza Mungu ili wananchi wetu waweze kupata matunda ambayo wanategemea kuyapata. Mimi niwahakikishie watumishi wenzangu, nitakuwa mtumishi wenu, nitaendelea kuwasikiliza, nitaendelea kufanya kazi na nyinyi kwa kushirikiana pamoja. Kukiwa na changamoto, isisubiri changamoto hiyo iwasilishwe kwangu ili tuweze kuitafutia majibu. Changamoto inayo kwa watumishi wetu, anapata changamoto ya mwananchi anakaa nayo, wakati anajua kabisa changamoto hii inamhitaji afisa elimu sekondari, inamhitaji na mkurugenzi. Ni jambo la kulifanyia kazi mapema, kuhakikisha sisi kama watumishi wa umma tunawahudumia wananchi wetu kwa wakati. Lakini pili, ninachowaomba wananchi wenzangu, watumishi wenzangu, mwaka 2025 uwe ni mwaka wa kuwahudumia wananchi kwa unyenyekevu. Mwananchi akikwambia jambo kwa ukali, usimjibu kwa ukali, kwa sababu huwezi kujua ni stress gani amepitia mpaka anakuambia tatizo. Kwa hiyo tumewekwa hapa kuwapokea watu bila kupanic, kwa sababu mwananchi anaweza akaja ameshadhulumiwa mara nyingi huko. Kwa hiyo hasira anayokuja nayo ofisini kwako usimjibu na wewe kwa hasira. Akija kwa hasira mpokee kwa wema ili uweze kumhudumia. Mwisho kabisa, kwa wananchi wa mji wa Kondoa, ofisi yangu iko wazi kwa ajili ya kuwasikiliza. Sina ratiba ya siku ya kusikiliza watu. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ofisi ya mkurugenzi iko wazi. Kama kuna changamoto unaweza kuniona, lakini pia kwenye eneo la masijara pale tumeweka bango kubwa la kero yako wajibu wangu, ambalo katika bango lile kuna namba ya mkurugenzi, lakini kuna namba za wakuu wa idara wote walioko pale. Kwa hiyo ukifika masijara pale ukaona unanihitaji, unapata usumbufu, namba yangu imewekwa pale masijara kwa ajili ya kuweza kupata. Tuko hapa kuwahudumia ili tuweze kuishi katika halmashauri ya mji Kondoa kwa amani sana. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana na niwatakie heri ya mwaka mpya wenye mafanikio, ambapo ni kwamba twende kuchapa kazi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wetu wa halmashauri ya mji wa Kondoa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.